Haya mambo bwana yamekuwa na taharuki kubwa sana ndani ya mitandao ya kijamii, lakini pia ndani ya chama cha Chadema. Kila mmoja anamwona mwenzie ni mbaya, huku Lissu baada ya kuweza kutangaza kugombea urais katika chama hicho kwa tiketi ya chama cha Chadema, manake kumekuwa na mawazo mengi na kumekuwa na maoni mengi sana, sio kwa wananchi, lakini pia sio kwa viongozi. Sio kila mmoja aliyekuwa anataka Lissu aweze kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, lakini pia ilikuwa ni miongoni mwa target kubwa sana za mwenyekiti wa chama hicho kuweza kugombea urais. Lakini kama unavyoona kumeshaanza kutokea maneno tofauti tofauti kwamba Lissu anaonekana kwamba ni mlafi madaraka. Hili jambo sasa tunashindwa kufahamu, yani ikiwa chama Chadema wao kwa wao watakuwa na taharuki ya kuweza kugombana wao kwa wao, unafikiri inatengeneza picha gani ama inaleta tafsiri gani kwa baina ya vyama vingine ambavyo vitakuwa vinashindana kwa mwaka wa 2025 ambao ni mwaka wa uchaguzi? Yani Lissu tu kuweza kutangaza na baada tu ya kutangaza kwamba yeye atakaye gombea urais kwa tiketi ya chama hicho, tayari kumezua maneno mengi sana na limekuwa ni kama bifu na limekuwa kama ni sehemu ya ugomvi, ama Lissu anaonekana kwamba yeye ni mlafi madaraka kwa kukitaka kiti kuwa kama rais wa Tanzania. Na hilo sasa bwana, tunazidi kusikilizia kwamba je, itakuwaje? Sasa hivi tunayemsubiri ni Freeman Mbowe kuweza kuzungumza kwamba yeye baada ya kusikia Lissu ametangaza kwa ujasiri tena wazi wazi, hata kama kulikuwa hakuna makubaliano ambayo ameweza kutokea baina ya chama kuweza kumchagua yule ambaye atakayegombea urais kwa mwaka 2025, lakini yeye kama yeye Mbowe ameweza kujisikiaje, lakini analichukuliaje na analizungumziaje? Nafikiri hapa anayesubiriwa ni Freeman Mbowe, mwenyekiti tu kuweza kuzungumza ama kulizungumzia swala na sakata kama hili. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.